Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwendokasi TV. Sapoti ambayo Diamond Platnumz anaipata kutoka kwa familia yake ni sapoti ambayo haielezeki, na pia huenda ndo sababu kubwa ya mafanikio yake makubwa kuliko mtu mwingine yule, kwa sababu kila anachokifanya they are behind the back, yani wako nyuma yake. Ngoja nikuonyesha kuwa kila ambacho amekitoa juzi, ambao ni siku ya jana tu, nyimbo ya Iyena, bado mamake, dada yake na ndugu zake wengine wote wameweza kumsupport kwa kiasi kikubwa, baada ya kusisitiza uwepo wa Zari the Boss Lady kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Esma Platnumz ameandika hivi: raha ya chumvi kununua tena, si kwa nazi na si kwa hiliki, si kwa hirizi za waganga, kwa baraka za baba na mama pamoja na dua pia. Waambie paparazi pingamizi wenye viranga, hashtag Iyena. Na kwenye picha kama ameweka Esma Platnumz mwenyewe pamoja na Zari the Boss Lady wakawa wamekaa pamoja. Lakini kama hiyo haitoshi, pia kwenye ujumbe ambao ameutoa Mama Diamond Platnumz ni moja kati ya vitu pia ambavyo vinasisitiza mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Iko hivi, Mwendokasi TV. Mama Diamond ameandika, Mama Latifa mwenye hashtag Iyena yake, mwanamke usafi gaga kulisugua, mume akirudi sharti viatu kumvua, ati Diamond Platnumz fiti ati Rayvanny. Hicho ndo kitu ambacho pia mamake na Diamond Platnumz ameweza kukiandika kama sehemu ambayo inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo yeye mwenyewe anasupport kile ambacho mwanae ama mtoto wake amekuwa akikifanya. Lakini pia Mama Dangote hakuweza kuishia hapa, aliweza kuposti kitu kingine pia ambacho bado ilikuwa ni sehemu ya kusapoti mziki ambao Diamond Platnumz ameutoa pamoja na kijana wake Rayvanny. Mama Diamond posti ya pili akawa ameiandika hivi, na mpaka anaingia mitamboni ilikuwa na comments zipatazo 911. Mama Diamond aliandika, Mwendokasi, mambo ya kuzima taa si mahaba, ni kuwanga, wacha japo kamshumaa, hashtag ati Iyena. Na papo kwa hapo Rayvanny akawa ameingia pale na kucomment kwa kusema pambe hahaha. Yeah. Na kwenye picha ambayo Mama Dangote aliweza kuitoa ni picha ambayo ilikuwa inamuonesha Diamond Platnumz akiwa amezimeza lips denda za Zari the Boss Lady. Hiyo ni support kubwa ambayo watu wawili wameionyesha kwake Diamond Platnumz, lakini pia haikuweza kuishia hapo. Still bado Rayvanny ameweza kupost the same thing kupitia ukurasa wake wa Instagram, akawa ameandika watagi na wape neno moja, na hapa Rayvanny alikuwa anaonekana ametoa ulimi, huku Diamond Platnumz pamoja na Mwendokasi TV Zari the Boss Lady wakiwa wanabusiana midomo yao. Na kama hiyo pia haitoshi, Rayvanny pia akawa ameandika kitu kingine tofauti ambacho kilikuwa kinampromote yeye kama yeye, na aidhani hii haihusiani na hiki ambacho nakiongea. Lakini pia kitu kingine ni kwamba kimeweza kutoka kwake Harmonize. Harmonize ameweza kuposti kitu ambacho kinaonesha ringi, I mean pete za ndoa ambazo zilikuwa zimeandikwa pia picha ya Rayvanny, no, Diamond Platnumz feat Rayvanny. Ni kitu pia ambacho ilikuwa ni sehemu ya support ambayo aliamua kuiweka. Lakini kama itoshi, pia Mbosso ambaye ndio kijana wao wa mwisho kuingia ndani ya WCB na kusainiwa na ambaye ameanza kucharuka pia kwenye ulimwengu wa mziki, ameweza kuposti the same kama alivyoposti Harmonize. Ndiye alichokifanya, ameposti ring ambayo ni ya ndoa, ina mwisho juu pale kwa kumeandika jina Diamond Platnumz Iyena feat Rayvanny, the video is out now. Na kama hiyo pia haitoshi, Mbosso ameweza kuandika hicho kitu kama sehemu ya support ya Diamond Platnumz. Lakini sasa kitu ambacho kinajitokeza kwa upande wa Zari the Boss Lady Mwendokasi, imepita masaa kadhaa mengi tu naweza nikasema hajaonesha dalili ya kuweka mahusiano yake kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz kama sehemu ya kuwajibu kimya kimya. Watu wanasema huenda kama amejibu kisomi, lakini Bidhas Billion nakuletea kama ilivyo. Zari the Boss Lady ameandika kitu tofauti kabisa na hajaandika kitu kingine baada ya hapo. Ameandika hivi: at Zari the Boss Lady, WCW sio WCB, WCW, inspirational moment. I always knew I wanted the good life, like I won't even lie about it, but then again, don't we all? Akawa amewaambia Watanzania kuwa mara nyingi ninajua kuwa nahitaji maisha mazuri. Yeah, siwezi kujiongopea kwa hilo, kwani nyie hamuhitaji? Sawa. At 30 I will already employing Mwendokasi 258 employees that are alone on its own made growing up mentally. Akisema kwamba mpaka ilipofika tarehe 30 ambayo ilikuwa ni mwezi wa 5 2018, alikuwa tayari ameajiri watu wapatao 258 ambao wamemfanya aweze kukua kiakili zaidi. Mwendokasi. The responsibility that comes with managing companies in foreign countries where you always targeted as a foreigner risk, I forget to tight competition, especially if you are on a top of your game, wasn't easy. Na akawa anaongelea kuhusu ugumu ambao unapatikana kwenye kuongoza kampuni hasa unapokuwa katika nchi za ugenini, ya kuwa mara nyingi huwaga ni ngumu, na ukiangalia zaidi pale unapokuwa wewe ni mgeni katika hiyo nchi. Zari the Boss Lady akawa ameendelea kuandika, so whatever you do, do it with a passion. Fall down 99 times, get up 100. Akawa amesema kuwa chochote kile ambacho unahitaji kukifanya basi kifanye kwa moyo mmoja. Unaweza ukadondoka dondoka hata mara 99, lakini mara ya 100 simama. One, and I say it again, one day, siku moja, narudia tena, siku moja huenda vitu vikatokea vizuri. The universe will respond, yani ulimwengu mzima utaweza kugundua ambacho unakifanya. Akawa ameandika patience, ambayo ni hashtag patience, hashtag consistency. Then bila Harris Video nikasema yes, hichi ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza sana kuvuruga mitandao ya kijamii na akili za Watanzania ambao walitamani sana kuona like Zari the Boss Lady na react juu ya hicho kitu, kama alivyofanya Diamond Platnumz baada ya Zari the Boss Lady kupost alama ya ua au picha ya ua. I say Diamond Platnumz hakujibu chochote kile, lakini mwishoni alikuja kujibu vitu ambavyo vinaonesha jokes like hivi kuacha kumbe inauma ya maneno kama hayo, but at the end mpaka leo relation yao iko kwenye giza. Be the Horace Billion from that the Boss Lady, na hii ni HBTV, Mwendokasi TV.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.